Kuzidisha ile CV aliyoiacha mwanae kwamba alifanya vitu na akaonyesha ushirikiano na watu, na yeye ndivyo anataka afanye na kuendelea kuenzi hata kwa pale ambapo alipaacha mwanae. Kiukweli mimi najaribu kushawishi hata directors wenzangu, una kazi unaona kabisa panafaa pa kumpata mama ambaye anaweza kawakilisha tasnia yetu kwenye kupeperusha bendera ya nchi yetu katika mataifa wenzetu, basi Mama Kanumba pia ni character. Yes, yeah, ni character nzuri sana kwa sababu nimemuona kwenye series ya Uhuru anavyoenda naye, na kama akiendelea kusimama katika misingi yake atakuwa msanii mzuri, japokuwa najua ni mgeni kwenye industry, lakini jinsi anavyokuja na anavyokwenda, mimi najifeel proud kiukweli kuona mama amelisishwa kitu na mtoto alafu akakikamata kweli kweli, alafu akaja akasema na mimi ni kama mwanangu. Kwa hiyo mwanangu akubatisha, alipotoka ndo sanaa ilipokuwa. I like that.
Huyu ni director Jackson Kabiligi, kama nilivyokuambia ana movie nyingi na ambazo amedirect, na sasa hivi ana direct series ya Uhuru, lakini pia ni artist katika tamthilia ya Huba ambayo inaruka DSTV, na of course tunazidi kupata vitu vingi na tunajifunza, unamsikiza mwenyewe jinsi anavyomuelezea Mama Kanumba. Kiukweli ni kitu kizuri. Of course Jackson Kabiligi, miaka ya nyuma umepata tuzo nyingi sana, kitu ambacho umekuwa ukiwakilisha vizuri nchi yetu ya Tanzania ndani na nje ya nchi. Lakini kwa sasa hivi kumekuwa kama zile tuzo haziji kwa wingi. Changamoto inakuwa wapi na unahisi ni kipi au kuna kipi, mipango gani ambayo umeipika kuweza kufanya kitu cha tofauti, au unatuambia nini wale watu ambao wanakujua Bwana Jackson Kabiligi, director lakini pia msanii ambao amefanya filamu nyingi. Kwa mfano Kisate, nimeangalia Kisate, nimependa sana the way ulivyokuwa ukiigiza. Nimeangalia 077 Days umedirect wewe au
Yeah, 077 amedirect Juma Kilooko, lakini mimi nimedirect Dr. Maxi, nimedirect Singozilo, oh yes, yeah, CID, Mdundiko nimedirect mimi Home Village.
Dr. Maxi kabisa, na Mdundiko kabisa.
Yes.
Nafikiri hivi ni vitu ambavyo viliweza kukufanya uweze kwenda mbali zaidi, lakini sasa hivi kumekuwa kuna poa sana. Au changamoto ni nini? Au unaona kipi kina feli hapa kwako?
Niseme kitu kimoja. Kwanza umezungumzia swala la tuzo zilikuwa zinakuja kwa wingi, sasa hivi haziji kwa wingi. Hapana, sio kwamba haziji kwa wingi. Tuzo zinakuja. Na sasa hivi tena industry imetanuka, sio filamu tu.
Kabisa.
Huko kwenye mziki ndio usiseme, zinamwagika kama mvua.
Kabisa.
Tukirudi kwa upande wa industry ya sinema, sasa hivi zinakuja, lakini ni mmoja mmoja ambao wanajituma, kwa wale wanaojituma. Kwa mimi naweza nikasema ni kweli nina kama miaka 5 nimekuwa kwenye mapumziko kidogo kwenye upande wa industry yangu. Ingawa kwa sasa hivi nimerudi tena kwa nafasi fulani, naweza nikasema niko spidi, ila spidi yangu bado haijapamba moto vile inavyotakiwa, lakini itapamba moto zaidi. So sikuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro chochote mimi cha festival yoyote kwa sababu kwa kipindi hicho sikuwa na kazi mpya. Na always huwezi kuingia kwenye category yoyote au kasubmit kwenye festival yoyote project ambayo sio copyright yako au sio hakimiliki yako. So niliachia nafasi pia wenzangu wafanye. Walioweza kuthubutu wamefanya na tunaona hatua wanazozipiga. Ambao hawakuweza bado wapo pia na wenyewe wanajipa matumaini kwamba wataweza, lakini wasije kulaumu kwamba kamerudi tena kaka jamaa. Kwa sababu mimi niseme kwamba kama nilikuwa kwenye mapumziko, nilikuwa kwenye training najishibisha. Iwe ni kwenye darasa, iwe kwenye matatizo, iwe kwenye mitihani ya kila aina, lakini nilikuwa ni kwenye kujifunza zaidi na nimerudi kwa ajili ya kufanya. I promise, hii ni 2019 eh?
Yes.
Okay, tunaenda kwa mwezi mmoja tukuingia 2020.
Tumebakiza mwezi mmoja tuweze kuingia 20 na 20.
Sasa mimi nasema 2020 mwezi kama huu, tarehe kama hii, kama sina tuzo basi mimi kwenye industry ya bongo nimebatisha kuingia.
Kabisa.
Lakini kama niko talented from God alonipa hii kipaji, lazima mwezi kama huu, mwaka tena, tarehe kama hii nitasimama nawe kwenye interview za Tz Time nikiwa nimeshikilia tena kombe langu hapa.
Yes. Kabisa. Ndio. Huyu ni director Bwana Jackson Kabiligi. Of course mimi namkubali sana, mmoja wa watu ambao Wanani inspire kuangalia vitu vyao au wanavyo direct, lakini pia the way anavyoigiza, I say na kurespect sana bro. Kitu kingine naweza nikazungumza kwamba director au watu ambao ni wakongwe katika industry huwa wana watu ambao wamewatengeneza. Kwa mfano leo ukimfuata makampuni makubwa au madirector, kwa mfano kama Hanscana atakwambia mimi na vijana wangu wengi sana ambao nimewatengeneza. My director, my editor, lakini pia director ukimfuata mtu kama wakongwe kama wakina Julie Taxi wanakwambia tuna mtu kama Saladini, wakina H Baba, wakina nani. Madirector wengi kila mtu atakwambia mimi nimemtengeneza huyu, mimi nimemtengeneza huyu, mimi nimemtengeneza huyu.
Yes.
Kwa watu ambao hawajui, kwa mfano ni wapi ambao, ni watu gani ambao umeweza kuwatengeneza na ukikaa ukimwangalia unasema huyu ni zao langu mimi?
Brother, kama dunia inazungumza ukweli, basi na binadamu wake wakawa wanaongea ukweli ulio kweli. Mimi ni moja pia ya madirector ambao naweza nikasema kwamba ninacho kizazi kwenye industry, nimetengeneza vijana. Na mimi ni kijana mdogo, lakini pia nimetengeneza vijana kwenye industry kusema ukweli. Director Jackson Kabirigi, wanaomfahamu vizuri na kumfuatilia, ndo director ambaye ndo source ya kampuni inaitwa Timamu Effect. Kampuni ya Timamu Effect ni kampuni ambayo ilikuwa kwenye share partner ya Jackson Kabirigi na Timos Conrad. Nimeanzisha production ile nikiwa na Timos Conrad, tukaingia share, tukawa partner. Tuka choose platform names, tulipiga kura, nitoa idea, akatoa idea, tukapitisha idea aloitoa. Basi tukaamua kustart company na tukaiweka kwenye share partners. Kama mkurugenzi kasimama as CEO wa kampuni na mkurugenzi mkuu, naye akasimama kama mkurugenzi msaidizi. Tukailani Timamu Effect. Kwa hiyo training zangu zilianzia kwa Timos Conrad. Kwa pale ndipo nilipoanzia kushusha idea zangu za nini na kiwaza kuja kukiintroduce kwenye industry. Akakipokea, akakisikiliza na akapita kwenye njia ambazo nilizitaka. Kwa hiyo tukajikuta tumemake chemistry. Akafika akawa, unajua unapomfundisha mtu au unapompitisha njia mtu njia fulani, na anadharisha njia yake pia katika zile njia. Na yeye alimake vitu vyake. Kuna vitu na mimi akaja tena akani train, tukatrainiana. Nikajikuta kwamba nimetengeneza sasa muhimili wa kwanza ambao ulinipa jeuri kwamba ukimsikia director Jackson Kabirigi, ukikutana na sinema ambayo imeshutiwa, imedirectiwa na Kabirigi, ikashutiwa na Timos Conrad, ikachezwa na Kabirigi, ama story ikawa imedevelopiwa na Jackson Kabirigi, ikaeditiwa na Timos Conrad, hiyo sinema usiiguse. Tuitengeneza chemistry. Sasa baada ya Timos Conrad ndo nkaja tukamzalisha mtu anaitwa Felix John, ni kizazi changu. Tukamzalisha mtu anaitwa Selemani Masenga ambaye ni editor wa Kapuni. Felix John ni editor ambaye sasa hivi anatumika kwenye kampuni ya Big One Entertainment, yuko Nairobi huko kwenye hizi project za Uber. Yuko huko. Ni kizao langu, ni editor, ni cameraman. Selemani Masenga ni editor, ni cameraman, yuko Kapuni, ana edit Kapuni. Ni zao langu. Kuna mtu anaitwa Majagi. Salum Doto Majagi ni zao langu, ni director ambaye trainable, ame make chemistry pia kutoka kwenye creativity zangu. Leo hii ana direct Salafu. Na mimi ndo nimemkabidhi mkononi mwa Isike. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni kizazi changu najivunia nacho, lakini pia nashukuru Mungu kwamba na wao wanajivunia pia kukutana na kijana mwenzao ambao hakuwa na uchoyo na kitu kinaitwa elimu ya sanaa au fulani afike sehemu fulani. Kwa hiyo kwenye swala la kuzalisha watu nimezalisha. Kuhusu wasanii, kuna mtoto anaitwa Ibrahim Oswald. Mimi ndo nimemdirect, nimemtrain. Umeelewa? Ametoka Jakaya akaingia mkononi mwangu, nikamtrain, nikamfanyisha project kama Popo. After that MFDA wakampokea, wakampa project kubwa kama Tunu. Akachukua tuzo ya best actor. Ni zao langu kwamba baba alichukua tuzo na mtoto akachukua tuzo. Pale pale kwenye stage niliyosimama mimi na mtoto akaenda akasimama. Sijui umeelewa. So vizazi, yani nimezalisha, siwezi kujikudanganya. Wapo ambao nasema najivunia na ni wengi, siwezi kuwataja wote. Yupo Adambabu ni zao langu. Dennis David brother yangu, Konde Boy niko na naye Konde Boy kwenye series ya Uba anasimama kama Konde. Nimefanya naye, lakini ni zao la Timamu Effect, ni zao langu. Kwa hiyo hawezi kukataa kwamba mimi sijapita kwenye mikono ya Jackson Kabirigi wakati kanikuta kwenye industry imekaa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wapo kama mimi nilivyopita mkononi mwa watu, lakini pia wapo waliopita mkononi mwangu na wamefanya vitu vikubwa na wamesimama.
Huo ni ukweli. Ya, kwa hiyo najivunia japokuwa wengine siko nao kwa karibu, lakini kila aliyepita mkononi mwangu bado tunayo chemistry nzuri. Kwa hiyo familia ninayo, nimetengeneza watu wengi, siwezi kuwa mwongo. Wapo wengi waliopita mkononi mwangu. Yes.
Ni Director Jackson Kabirigi. Umeweza kumsikiliza vizuri, na ile issue ambayo ilikuwa inasemekana kuhusiana na kifo, bwana mshikaji yuko strong, yuko very very good na ni mzima wa afya, na ameweza kuambia kwamba tujipange. Hii ni 2019, lakini mpaka inafika 2020, mwezi kama huu, I say ni tuzo nyingi sana ambazo zitakuwa zikija. Na kitu cha mwisho ambacho naweza kuzungumza na watu wa TZ Time Online TV wana kusikia?
Mimi kitu ambacho naweza kukizungumza na TZ Time au nachoweza kukizungumza na mashabiki wa Jackson Kabirigi ama Chibu ni kwamba mimi naomba mashabiki waendelee kuniunga mkono. Watanzania, nimerudi Jackson Kabirigi, nimerudi kwenye game. Nadhani mmeona nilichokifanya kwenye Uba uko DSTV, nadhani mmeona series ya Uhuru inavyotembea. Kwa wapenzi wa series ya Uhuru, creativity za jembe lenu Jackson Kabirigi zipo pale nyuma. Mmeona na vitu vingi ambavyo vinazidi kuja. Mniunge mkono na mzidi kunipokea pia, lakini nisiache pia kuwaombea familia yangu, kizazi changu kilichotoka mkononi mwangu, popote walipo, choyote, kazi yoyote wanayoizalisha, niwaombee kwa Mwenyezi Mungu. Mashabiki mkaipokee pia, mkapokee kazi ya mwanangu Majagi, pokea kazi ya mwanangu Felix, kazi ya watoto wangu wote, my family ambao wametoka kwenye mkono, kwa sababu hawakuwahi kunitengenezea picha ya kujiwaza kwa nini nafundisha, bali wametengeneza mazingira kujikuta kila siku inabidi nifundishe, na nitaendelea kufundisha kwa sababu nimegundua ninapofundisha natoa faida kwenye familia kubwa ya tasnia ya movie Tanzania, ambayo kesho kute inakuja kuwa faida pia ya kunikomboa mimi ama kizazi kitakachotoka nyuma yangu mimi, pale ambapo tutaanguka. Kama ilivyoanza ikaanguka, tumepambana wengine, inanyanyuka tena, tukiumba watanyanyua wale wa chini ambao tunawapa elimu kwa sasa. Mungu ibariki tasnia ya filamu Tanzania, Mungu ibariki TZ Time, Mungu mbariki presenter mzuri sana ambaye amesimama na mimi Mr. Tanda Babylon. Ila bwana wewe nakujua bwana, sio tu kwenye presenter, mimi najua pia nyuma ya Uhuru pale nakuonaga unavyoisimamia Black Magic.
Yeah, kabisa.
Yeah, uko talented. Kwa sababu mimi nilikuwa nakuona as a cameraman, najua as my DOP, lakini sikujua kwamba ni presenter pia unafanya kitu kikubwa na ndio mmiliki wa TZ Time.
Kabisa.
I like it kwa kweli, nasema salute, tuendelee kuunga mkono online zetu kwa sababu zina pia support wasanii tuweze kuifikia jamii yetu na jamii yetu kujua kazi zetu na maendeleo yetu kama wasanii.
Kabisa.
Respect it.
I'm your boy Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Bwana, tuko na mwanangu Director Jackson Kabirigi na tunamaliza kwa pamoja. Hebu tuambie kwamba ni nani ambao mnataka tuweze kumfuata na waweze kupata exclusive kupitia TZ Time Online TV. Tutaweza kutii na kuweza kufanya hivyo bwana. Ili kupata vitu kama hivyo usiweze kusahau, nenda comment, subscribe pale TZ Time Online TV, unakuwa unapata habari za kijanja kama hivi na mambo yanakuwa yanaenda fresh kabisa. Ciao.